Hii
Says, among many things that people told me,
anasema baadhi ya vitu vingi watu waliniambia,
among many things that friends invited me,
ya kati ya vitu vingi rafiki walinialika kwa,
I was only glad when somebody told me, let us go into the house of God.
nilifurahi tu wakati mtu aliniambia basi na twende katika nyumba ya Mungu.
Shout a good amen if you are invited in the house of God.
Sema amina kama umealikwa kwa nyumba ya Mungu.
Those of you who are invited in the house of God, shout a good amen.
Walioalikwa kwa nyumba ya Mungu sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
My objective in this service is to understand the impact and the impact of your coming to the house of God.
Lengo langu kwa ibada hili ni kuelewa uathiri au tofauti ya kuja kwako kwa nyumba ya Mungu.
How does my coming to church affect me?
Kuja kwangu kwa nyumba ya Mungu inaathiri maisha yangu vipi?
The house of God means different things to different people.
Nyumba ya Mungu inahitaji vitu tofauti kwa watu tofauti.
And as a matter of introduction, the house of God is not a hall.
Kama ni utangulizi tu, nyumba ya Mungu sio tu jumba,
It's not a stadium.
sio tu stadium,
It's not a theater.
sio mahali pa sinema.
That is why it is called the house of God.
Na ndio maana yake inaitwa nyumba ya Mungu.
Every dedicated house of God cannot be a video show house.
Kila nyumba ya Mungu iliyowekwa wakfu haiwezi kuwa mahali pa kuonyeshea sinema.
This amen imefika tatu. By the end of this service, amen itakuwa hapa imejaa yote. So hata siwezi kulazimisha, itajaa tu peke yake. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
There are different reasons why people go to church.
Kuna sababu nyingi kwa nini watu huenda kanisa.
Number one, there are people who go to church for religious purposes.
Ya kwanza, kuna watu huenda kwa masuala tu ya kidini.
They go to church to fulfill all the righteousness and fulfill their religious conscience.
Wanaenda kanisani kutimiza haki zao na kutimiza pia mawazo yao ya kidini,
But they did not stay at home on a Sunday morning.
kwamba hawakuketi tu nyumbani siku ya Jumapili asubuhi.
There are people who go there for a religious practice.
Kuna watu wanaenda tu kama tendo la kidini.
What will my father say if I didn't go to church?
Baba yangu atasemaje nisipoenda kanisa?
So I got to fulfill a religious conscience.
Kwa hivyo naenda kutimiza ya wazo la kidini.
Number two, there are those who go to church to please others or to meet others or to meet someone's expectation.
Ya pili, kuna wale huenda kanisani wanaenda kukutana na wengine ama kufurahisha wengine ama kukutana na hitaji la mtu
Mwingine. So I go to church to meet someone.
Kwa hivyo naenda kanisani kukutana na mtu, naenda kanisani kuunganika na mtu, ama nakwenda kanisani
I go to church to connect with someone. Or I go to church to meet the expectation of someone else.
kukutana na tarajio la mtu mwingine.
You hear things like, what will my father, my mother, my siblings, or my friends say if I didn't go to church?
Unasikia vitu kama baba yangu, mama yangu ama ndugu zangu watasemaje nisipoenda kanisani?
What will pastor say if he could not see me in church?
Mchungaji atasemaje kama sitaonekana kanisani?
Ask your neighbor, have you ever heard people say like that?
Uliza jirani yako, umewasikia watu wakisema hivyo kweli?
I went so that pastor cannot call me
Na niende hivi mbili kwamba hata mchungaji asinipigie simu kuniuliza.
to remind me, sir, we did not see you.
Ati kunikumbusha tu kukuona bwana.
Ah, where were you, man?
Ulikuwa wapi?
We missed you, mama.
Tulikukosa mama.
It's good, though.
Ni vyema
It's meeting someone's expectation.
ni kukutana na hitaji la mtu.
What will my children say if they don't see me going to church?
Watoto wangu watanionaje? Watasemaje wasiponiona nikienda kanisani?
They see me courageously seated watching Afro Cinema continuously on a Sunday morning.
Asubuhi wanione nikitazama Afro Cinema asubuhi ya Jumapili.
My siblings will say, my children will say, sir,
Ndugu zangu, watoto zangu watasema, bwana, umeanguka kwa wokovu.
are you backslidden? Hallelujah.
Haleluya.
I said, hallelujah.
Sema haleluya.
I remember many years ago, one of the elders
Nakumbuka miaka mingi iliyopita baadhi ya wazee
from our family who didn't go to church,
kwa kanisa kwa boma letu ambalo hakuenda kanisani,
and his children paraded around him.
watoto walijipanga mbele yake wakasema, bwana,
And they said, sir, you have been telling
Kanisani.
That is why we never took it serious when we saw you seated.
Ndio maana yake hatukumaanisha tulipokuona umeketi.
So they went to church because they were harassed.
Walienda kanisani kwa sababu walishurutishwa
Needed to meet the expectation of their father.
ili wakutane na hitaji la baba yao.
Tell somebody sitting close to you, why are you in church?
Ambia jirani yako, uko kwa nini kanisani?
Why are you there today?
Kwa nini uko hapo leo?
Hallelujah. The truth of the matter is, there are only a few people who know the impact and the importance of going to church.
Hallelujah. Ukweli wa mambo ni kwamba kuna watu wachache tu wanaojua uathiri na umuhimu ya kwenda kanisani.